Fikiria we mwenyewe, kitu tulikuwa tunaongea na baba hata jana kwamba hebu fikiri mwenyewe, katikati yetu sisi watatu, we ungechagua nani aondoke? Yaani nakupa mtihani wewe kama wewe. Tuko watu watatu. Ameondoka wokovu, tumelia sana. Sasa chagua wewe kama wewe. Mungu akikwambia unataka ni mtoe nani, uchague kati yetu sisi watatu. Nani aondoke mmoja wapo? Mmoja tu, sio wawili, mmoja tu. Unajikuta ni mtihani mgumu sana. Ni mtihani mgumu sana ambao ilikuwa ni kazi sana kuchagua kwamba nani aondoke. Lakini kwa sababu Mungu ana akili kupita wanadamu wote, kaamua kufanya alichokifanya. Kaamua kufanya alichokifanya, katuacha watu wazima tupigane, tupambane. Alijua mtoto angeweza kuumia sana. Kwa hiyo katuachia hii vita tupambane nayo sisi watu wazima. Kwa sababu wewe fikiria tu, ningetoka mimi, abaki baba na wokovu. Fikiria ambavyo ingekaa. Aya, angetoka baba, tubaki mimi na wokovu. Bado ingekuwa shida. Sasa Mungu kwa sababu ana akili zaidi, ana ufahamu zaidi, nikasema Mungu, sisi ni wapumbavu, wewe una akili sana. Yaani imefika mahala naomba, nasema Mungu, wewe una akili, sisi ni wapumbavu. Tunashukuru kwa kuwa unatuchukulia katika upumbavu wetu. Ulichokifanya wewe ndicho ni sahihi sana kuliko ambavyo tungeweza kufikiri sisi. Kwa hiyo yote katika yote tunashukuru Mungu sana, na tunashukuru Mungu kwa kuwa tukio limetukuta tukiwa ndani ya kongamano. Hii ndio imekuwa faraja kuu sana. Hakuna faraja kuu kama ibada. Hakuna faraja kuu kama ibada. Haya maneno yanakuwa na tumaini kuu sana. Yakiongelewa unajikuta huku kelele za Yesu Yesu zinapigwa. Basi yanatujaza sana, yanatujaza sana. Ukiona huku watu wanaomba Yesu Yesu, ukiona huku Yesu Yesu, ukiona huku watu wanaimba, ukiona huku watu wanahubiri, ukiona huku watu wanafanya hivi, basi unajikuta tumaini linazidi kujaa ama linaongezeka zaidi sana kuliko ingekuwa ni msiba tu, hamna kongamano, unakutana na vilio tu hapa na pale. Nafikiri tungekuwa na hali mbaya kuliko hizi mnazotuona nazo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa imetukuta tukiwa ndani ya ibada, naye kalifanya makusudi. Kwa nini asifanye na mpalahala? Angefanya na mpalahala, angemuondoa hata mmoja wetu. Nimshukuru Mungu sana hata kwa kumnusuru Meli hapo. Kwa kumnusuru Meli, namshukuru Mungu sana sana. Sana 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 sana. Namshukuru Mungu sana kwa kumnusuru Meli. Meli, njoo njoo. Yaani kwa kumnusuru Meli, kwa sababu changamoto hii alitangulia Meli, wokovu kamkuta akiwa ndani yake. Basi yani najisikia fahari sana kumuona Meli ni mzima wa afya, amechomoka, kwa sababu ilikuwa ni mwendo wa mapambano, unakimbia kwenye chumba hiki, kwa sababu naye ilibidi tumchukue tukae naye hapa, walikuwa wawili, tumchukue tukae naye hapa ili iwe rahisi sana kumwangalia. Kwa hiyo ilikuwa unamwangalia wokovu huku, unakimbia, unamwangalia huku, unamwangalia huyu, unaangalia huyu, unakimbia, unaangalia huyu amekula, unatoka huyu, huyu kahudumiwa sijui dawa, unatoka huyu, huyu kafanyiwa hichi, huyu. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo wa kuingia chumba hicho, mara hicho, mara hicho. Baadaye baada ya kuona wokovu kazidiwa, ikabidi tumpeleke hospitali. Huyu mtumishi wa Mungu yeye tukaona anaendelea vizuri, tukamwacha. Na asante kwa Mungu kwa kuwa Mungu kamwacha hai tena. Na nafikiri itakuwa ni kumbukumbu yake sana kwamba mimi Mungu aliniacha hai, lakini aliondoka mtu mmoja. Atakuwa na wakati mzuri sana wa kushukuru Mungu na wa kumtafuta Mungu sana kwamba ilikuwaje mimi mpaka ukaniacha, mwingine huyu akaondoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, watu wa Mungu. Niwashukuru sana kwa ninyi nyote kuhusika katika harakati mbalimbali sana. Mmefanya mambo makuu ambayo sikutegemea kwenye fahamu zangu, lakini mmeweza kufanya mambo makubwa mno mno. Sina cha kuwashukuru watu wa Mungu, ila niseme tu nawashukuru sana sana. Unatazama kwa jicho gani kuyaendea mambo?
Unatazama kwa jicho gani kuyaendea mambo? Unatazama kwa jicho gani kuyaendea mambo? Unatazama kwa jicho gani kuyaendea mambo? Waamuzi 6:11. Na wakati mwingine naweza kuchukua hata fursa hii. Najua wokovu kamlea sana Elisha akiwa toka mdogo, na alijua kabisa huyu ni mdogo wangu. Robert, unaweza ukabambikizia hapo hapo ukaweza kumkuza Elisha. Yuko wapi Robert? Waliishi kama ni familia kiujumla toka kadogo. Elisha ndo ameishi naye muda mrefu sana. Sasa unaweza ukabambikizia hapo hapo na wewe, kwa sababu channel yako inaangaliwa sana. Unaweza ukatafuta kampenyo ile mbegu ambayo tulikuwa tunamlea naye wokovu, ukatafuta kumkuza Elisha pale pale katikati pale. Wewe unaandika tu mdogo wa wokovu, mdogo wa wokovu ambaye wokovu alikuwa anamlea na alitamani sana yale maisha ya wokovu. Huyu mtoto alitamani sana na wokovu alitamani sana kumshika mkono huyu. Kwa hiyo unaweza ukapitia pia hapo hapo ukaweza kumuinua Elisha ili mbegu isife moja kwa moja ikazidi kupaa. Kwa unaweza ukatengeneza jina hapo hapo kwa sababu tayari ushatengenezewa njia. Kishasema mdogo wa wokovu ambaye alipendwa sana na akataka kuishi zile njia. Kwa hiyo unaweza ukawa na jukumu pia la kutaka kumtengeneza Elisha. Tunasema wokovu wokovu, unajua tunaangalia mjumuiko wa mambo yote aliyokuwa na uwezo wa kuyastahimili. Mtoto kama mtoto huweza kustahimili. Mimi nasema hivi watu wa Mungu, sisi watu wazima kuishi na mtu tu kustahimili ni ngumu. Ni ngumu sana. Lakini mtoto mdogo anapokea wageni hawa na wale. Ilifika mahala kila mtu alikuwa akija, ukimpokea amekuja, anakuja huyu anapiga kwenzi, anakuja huyu kwenzi, anakuja huyu kwenzi. Kuna ilifika mahali alianza kujihami. Yaani kwa ukimjibu alikuwa anajibu naye kwa ukali kabisa. Msinione, msifanye hivi, msifanye hivi. Baadaye tulienda mwendo mrefu kuanza kumshusha ile pressure. Baadaye kashuka, ndio wokovu ambaye tunamsema sasa kuingiliana na watu mbalimbali. Tukisema wokovu hatusemi kwamba alikuwa hachukii wala hakwaziki. Ila alikuwa ni mtu ambaye akikwazika dakika mbili, ya tatu yuko salama kabisa. Akikwazika dakika ngapi, hii yuko salama kabisa. Kwa hiyo pale katikati aliinuka kwa sababu alikuwa akija huyu ni shindilia, akija huyu ni shindilia. Sasa kumlea mtoto mpaka akatokeza jina kama hili, wokovu si kwamba amesifika ni wokovu tu, hapana. Ni yale malezi ambayo tuliweza kumlea na akaweza kustahimili sana sana. Kwa hiyo alisema baba kwamba maokovu si hatukuwa na faida yoyote na wokovu, tulikuwa tunalea kwa kusudi la Mungu, akae katika Mungu. Hatukumlea ili atusaidie sisi kimaisha au kwa namna yoyote. Sasa kama tulimlea ili awe faida ya Mungu, basi hatukuwa na namna yoyote ya kumtetea kuhusu sisi. Mpaka anakuja, unakuta anakuja huku mara mwisho kabisa kaja huku ndani tunashona na sala huko tunashona. Kaja kusema mama, dada fulani mama naomba twende mkatupatanishe. Dada fulani yeye bado asikii. Dada fulani yeye bado asikii na nunia nunia, naomba unisaidie. Mara mwisho kabisa kaja huku, mama naomba unisaidie, njoo. Tukamjenga na sala pale kwa sababu mwanangu, mimi sina kuamini, mimi nakuamini wewe ni mtu mzima. Yaani naamini unayaweza wewe. Yaani nilikuwa na mpampu yeye ili ayaweze zaidi, akue zaidi, awe na ufahamu zaidi. Kwa hiyo hatukumlea kwa swala la mbelile mbelile, mpaka Sara alikuwa anacheka saa nyingine anasema, hivi mama mdogo wewe una miaka 19 kweli una miaka 11? Mbona inanishangaza hii? Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye akija akisema hivi akisema hivi, hapana, wewe nakuamini, nenda, wewe nenda, nenda. Kwa hiyo alikuwa anakuwa kwenye mazingira ya mapafu kiwango hicho. Kwa hiyo ukitaka na wewe kumlea mtoto wako ili aweze kumudu na kukaa katika malezi mazuri ambayo kabisa hata watu watafurahia, hebu jitahidi sana kumfanya ni wa Mungu, sio wa kwako. Jitahidi sana sana sana. Kwa hiyo mtumishi Robert, hapo unalo jukumu la kumfanya akawa hivyo, na ukapambana sana tena sana. Yaani hii ndio umeachiwa deni. Kama ulikuwa unawaza kufanya kitu tu, Kama ulikuwa unawaza kwenda mtaani tu, basi jua umepewa jukumu la kutokeza kitu kingine. Unatazama kwa jicho gani kuyaendea mambo? Unatazama kwa jicho gani kuyaendea mambo? Unajua tukishaongea watu wa Mungu, mimi si mnaniona naongea sina huzuni, eh? Ila nikichomoka hapa ndo kanakuja kale kajamaa. Lakini nikiwa hapa natamanigi kile kitu Mungu alitaka atuumbie ndo tuendelee nacho sasa. Kwa hiyo usikae kwa mfumo sasa wa masikitiko kunionea huruma mimi, ukajua namuonea huruma mama. We niombee, Mungu anitie nguvu, anisaidie, tuzidi kupambana.